Ndugu yangu Mtanzania, unapozungumzia Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ndio wale wale waliojenga nyumba za Magomeni Kota awamu ya kwanza. Lakini kwa sasa pia wameanza ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma hapa Magomeni Kota awamu ya pili, na jengo mojawapo kati ya matano limekamilika kama ambavyo unalishuhudia. Lakini si hili tu, kwa hapa Dar es Salaam upo mradi mwingine pale Masaki kama ambavyo unaliona. Sasa Jumatano hii kuna jambo zito na zuri kwa Watanzania wana Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa Magomeni Kota awamu ya pili, nyumba za watumishi wa umma. Na hapa ninapokuambia katika majengo matano, moja limekwisha kamilika, na hivi karibuni tutashuhudia Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa akija kwa ajili ya ufunguzi wa jengo hili pamoja na kule Masaki. Tunaye hapa architect Bernard Mayemba, huyu hapa. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio, habari za hapa ndugu yangu.
Salama.
Hebu tuambie ujenzi wa jengo letu umefikia hatua gani mpaka sasa?
Ujenzi kimsingi umekamilika 100%. Mifumo yote inafanya kazi na kila kitu kipo sawa kama unavyoona, mazingira ndani ulivyopita umeona taa, finishing, kila kitu kimekaa sawa sawa. Kwa hiyo niweze kusema kwamba jengo lipo tayari kutumika, lakini pia tunamkaribisha sana Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya ufunguzi siku ya Jumatano. Mbali ya hilo pia pamoja na ujio wa Mheshimiwa Waziri tunakaribisha viongozi mbalimbali wa mkoa, lakini pia na wananchi wote ambao watataka kupata fursa katika kuona namna gani vipi tunafungua haya majengo yetu.